Wasomi na ndoto za Abunuwasi. Hebu vuta picha namna ulivyosota kuipata hiyo digrii yako. Miaka isiyopungua 16 imeteketea darasani. Umebeba vidumu na ufagio kama wafagiaji wa jiji ukiwa shule ya msingi. Umepiga jilamba maili kadhaa kuitafuta shule. Umekumbana na kashikashi za walimu wanonko, ukiwaona tu bandama zilikuwa zinacheza ndombolo ya solo na tumbo likinguruma kama jenereta la kiwanda. Kasheshe ni pale ulipochaguliwa high school, yaani zile shule za bweni. Wadudu ni wengi kuliko maharage. Hukukata tamaa, ulivumilia kwa kuamini ipo siku tochi ya mafanikio itakumulika. Ukupigao ndio ukufunzao, hila ukujifunza pale ulipochaguliwa chuo. Maskini akipata boom lote liliyeyuka kwenye nguo. Ulitaka na wewe ufanane na watoto wa jiji. Ulihudhuria disco zaidi ya lecture. Flat screen, dance floor vikahamia chumbani kwako. Supplementary zilikukosa kosa. Tia maji, tia maji, Mungu si Athmani. Ukamaliza chuo na gamba lako ukapata. Wazazi wakawa na matumaini sasa ndo muda wa kula pensheni, maana msomi ameshavaa joho. Umerudi chuo na lundo la makaratasi tu kama gari la magazeti. Yote hayo ukawaambia wazazi anaitwa Madesa na uliyasoma sana. Kumbe ulikuwa bingwa wa kuzima moto na vizega. Ulijulikana kama mzee wa kujilipua. Mtaa umekukaribisha kwa shangwe na vifijo. Haikupita wiki, zile bata za chuo ukaanza kuzimisi. Da, ulifulia hasa, hata kifurushi uligongea cha bi mkubwa. Hizo zilikuwa salamu za lashalasha tu za kukukaribisha mtaani. Uliowaacha ambao hawakubahatika kuendelea na masomo wapo mtaani, na baadhi wamepauka kama kopo la mtwala, wengine ngoma inogile, wanang'ara kama kikalio cha stova. Wamewekeza kwenye biashara zao bwana. Enzi zile huko chuo ulikuwa unaovalia miwani ya mbao na kujifaragua kama joka la mdimu, kuwa si klasi yako, utaongea nao nini? Sasa ndo wamekuwa wenyeji wako wa mtaani. Aibu! Umeshikwa na haya, sura imekushuka kama vilaka vilivyoisitiri suruali. Kila kazi unayoomba unaambulia usaili tu, na nyingine hata usaili utii pua. Kazi moja mnaitwa 5,000. Nadhani mlisoma Survival for the Fittest na mkusoma tu ili mzitumie kufaulu mitihani. Sasa umeingia katika maabara, inatakiwa ujifunze kwa vitendo. Unazikumbuka pesa ulizozitumia kula bata chuoni? Lo! Leo bata inakula wewe. Umeanza kuisoma namba eh? Umepauka kama koti la mtunguo tandika. Mungu si Asumani. Ukabahatika kupata ajira mpya huko kwetu na Njilinji, mshahara 300,000. Huna jinsi, inabidi uende tu. Miaka 3 sasa imepita, huna tofauti na uliowakuta hapo kijijini. Zile ndoto na hekaya za chuoni za kuwa na kazi yenye mshahara wa shilingi milioni 1.5 ili ununue gari, ujenge nyumba, uwe na demo mkali, zote zimeyeyuka kama samli kikangoni. Magari unayoona mjini tu na wale mademu wakali wote unaishia kuwaita shemeji. Ndio hivyo, amtunzaye mpiga zumari ndiye anayechagua wimbo.
Utatunza nini wewe pangu pakavu, tia mchuzi. Umekuwa mzee wa kaunda suti za kupauka kama nzi wa chooni. Gucci unaziona tu kwenye filamu. Wewe ni magauni ya chilimeni tu. Mjini unakuja mara moja kwa mwezi kufuata mshahara. Mwanzoni ulikuwa unaona taabu kukaa kijijini, kila wikiendi huko mjini unajifanya Luatan Vasco da Gama. Baada ya shida kukutandika vibao, sasa huna jeuri ya kupanda gari kila wiki. Hivi si ulisema ukimaliza chuo na kupata kazi utajiunga kusoma masters? Vipi kwani vyuo vimefungwa? Haya ndo maisha ya vijana wengi, kuzani mtaani kuna asali na maziwa wakishamaliza digrii zao. Mtaani kuna hitaji zaidi ya digrii. Kuna wakati digrii inabidi uiweke pembeni ili ufunike kombe mwanaharamu apite. Lakini pia mtaa utakupokea kama ulivyojiandaa nao. Kama kwa kutumia bumu lako ulijibana na kuhifadhi kidogo, basi mtaani utaziona fursa za kuwekeza hicho kidogo ulichonacho. Kama ulikula bata tu na mtaani umerudi na mawigi, kucha feki, modo za kuvaa mlegezo, basi mtaa hautakuonea aibu, utakupa swaga zake. Nguo ya Ijumaa hufuliwa Alhamisi. Nunua mwamvuli wakati wa kiangazi ili utumie wakati wa masika.